Kwamba wafanya biashara wote tulipe kodi kwa maendeleo ya nchi yetu. Lakini si wafanya biashara peke yao, hata sisi wenye biashara ndogo ndogo, sio wakubwa peke yao, hata wenye biashara ndogo, wafugaji, zile tozo zote tulizowekewa, ndugu zangu, tuzilipe halmashauri kwa ajili ya maendeleo yetu. Kwa nini nasema hivi? Nitasema nililolisema tena juzi kwamba ulimwengu sasa hivi haueleweki. Vita kila pahali, kila ukiamka ni vita kule, ni vita huku. Leo asubuhi tumeamka Irani huko na wenzao Israeli wanatwangana kweli kweli. Wanakopigana kule madhara yanakuja kwetu. Sasa hivi tutasikia bei za mafuta zimepanda, sasa hivi tutasikia bidhaa zimepanda, kwa sababu wale ndio wenye nguvu walioshikilia soko la dunia. Kwa hiyo tusipokusanya ndani, lakini kwa sababu ya vita vile, fedha ya kuletwa huku hakuna. Wale waliokuwa angalau shilingi shilingi wakitugaia, fedha ile itakuwa hakuna. Ni lazima maendeleo yetu tujidhatiti sisi wenyewe. Kwa hiyo niombe sana, na hii sio kwa Simiyu peke yenu, mikoa yote, halmashauri zote zijitahidi kwenye kukusanya mapato. Kwa upande wa TRA wanajitahidi, tumewapa lengo jipya na ni matumaini yangu kwamba watalifikia. Lakini halmashauri mnakula nyingi, mnaleta kidogo. Niombe sana mjidhatiti kwenye makusanyo, mjidhatiti ili maendeleo yaende kama tulivyoweza kuyapeleka miaka mitano hii inayomalizika. Ndugu zangu, nihitimishe kwa kuwashukuru tena. Mmenipongeza mimi, lakini hii kazi tumeifanya sote. Serikali ilikuwa na nafasi yake na wananchi pia mlikuwa na nafasi yenu. Kwa hiyo pongezi kubwa zinarudi kwenu, kwa sababu msingetaka miradi ile isingefanyika.